Rasilimali kuleta dini, kuacha mila na kuanza kusali, kumbe bado kwao mi ni mtumwa bila vibali. Nilipo nimechoka, japo safari ni hiari.
Ni msafiri natoka pwani, yamenikaba pwani, Mswahili msafiri kafiri, naizunguka sayari, oh sayari, Mswahili, Mswahili.
Nchi za baridi huku starehe za kuokota, usipokuwa makini yamkini unaweza potoka.
Za kokota,
Wengi wamekufuru, waumini na waliokoka, kina Kunta Kinte sawa, ila toka ila nakumbuka, alafu sikuwa na wota.
same walipotoka, ila
Kwa mfano jinsi ulivolea nilipondoka, nitunzie mwezi na jua nkulinde nyota, nimeshinda majaribu japo niliziona kopa.
jua linajua nimeshinda majaribu, japo niliziona kopa, siku bado itawika, na Tanganyika, bara bora kama Afrika, kokote nendako bado nitawakilisha nyika.
Matumaini itafika, asubuhi jogoo atawika. Kisa dini na kabila tunatawanyika, sijapata kuona bara bora kama Afrika. Kokote niliko bado nitawakilisha nyika. Ay, acha niwae, baadaye basi tutaongea baadaye.
Nyika yangu ndo hii Africa, the home to be.
Yeah, kuna kazi nafaa nimalizie mshua.
Yeah,
Okay, asante, nisalimie watu, salimie Afrika. I miss home.
Haya. Bila shaka salamu tunazipeleka kwa wenyewe, sio?
za Afrika.
Yes. Hii ni ngoma imetokea kupendwa na watu wengi sana, nambari 1 katika chati tano bora saa 5 siku ya leo.
Yeah,
I think kwa wiki nzima sasa imekuwa iki lead.
asante ni sana, thank you.
I think ni kutokana na ule ujumbe ambao uko pale ndani.
Yeah.
Maybe ni kitu gani ambacho kilifanya Kaa la Moto ukaimba Mswahili Msafiri Kafiri?
Tunadhana kwamba msafiri wa hawahi hata swala. Kama mimi nimekuja hivi, nimesafiri kutoka Mombasa mpaka Kwale, sijawahi kuswali, sio? So Mswahili safiri kafiri ama Mswahili ni track ambayo ina maudhui mengi na sijawahi kuambia wengi, lakini maudhui ya kwanza makubwa, nimejitoa hata nje ya Afrika, niko kama ugaibuni ambao nachokipitia kule ni kingi mpaka kinanibidi niandike yanayonikuta kule na pia yale ambayo nimeacha nyumbani, na pia nina maono kwamba nitakuja kuyabadilisha nyumbani huko.
Ndio. Ndio.
Ya kwanza.
Okay.
Ya pili, kila binadamu ni msafiri kwa njia tofauti. Umerauka asubuhi, umekuja kazini, wewe ni msafiri. Ukirejea nyumbani utakuwa umesafiri pia. Kusafiri kimaisha, kusafiri kimpato, kusafiri kihisia. Na nadhani kwamba tukirejea nyuma pia tunauona kwamba Uafrika wenyewe pia unasafiri. Nikisema Afrika unasafiri ina maana gani? Ina maana kwamba ugeni unakuja mwingi, watu wanaigiza, watu wataki black beauty tena, wako busy kukoga ili wawe wazungu, unajua. So vitu kama vile, mi pia nasikitika kwa usafiri, naona Afrika yangu ile ambayo nimeijua inaondoka leo. So mi natamani irejee vile vile. Alafu kitu kingine, mi pia ni baba, mi pia ni mtu wa familia. Watu wengi ambao wakiwa bara, wakiwa mbali na sehemu waliokulia ama walipozaliwa, wana miss mama mzazi, wana miss labda mke wake ama mtoto wake.
Okay.
So kokote aliko kule, kama pale nimesema niliziona kopa. Nakwambia kuna pale nakwambia nitunzie mwezi na jua nitakulinda nyota.
Okay.
Nitunzie mwezi na jua, wanajulikana ambao wanaingia kwenye miezi miezi. Sasa nitunzie mwezi na jua nitakulinda nyota, nimeshinda majaribu japo niliziona kopa.
No.
Sasa kama ile punch ni punch directly kwa mtu ambaye nimemwacha nyumbani kwangu nikiwa naenda kusafiri ama natafuta.
Okay.
So vitu kama vile ama nasikia mwanangu akiulizia, mwambieni nipo salama na wala sijakimbia malisho na lishondama. Wa kwanza kwa familia ilibidi nimtunze mamangu na pia kuhakikisha dogo zangu pia wanasoma. So watu waamini kwamba ni usafiri, kila mtu anaweza itafsiri kivyake, lakini sana sana ni mtu ambaye hayuko sehemu husika, sehemu ambayo amezaliwa, sehemu ambayo anaizoea.
Okay.
Yeah.
Haya, bila shaka nadhani tutakuwa tumeelewa, maanake tumekuwa tukijitafsiria mambo yenyewe, na kikubwa ambacho nimetoka kipenda ni kwamba unakuta watu wengi wale ambao wako mataifa nje wana react na ino ngoma.
Na hao ndo yani watu hawezi jua kwamba nimepata mwaliko wa kwenda Oman kwa sababu ya ngoma hii.
Eti.
Yani ni shavu kubwa sana. Jamaa tu wamecheki wadasha, hata sitaki, si show ya klabu, ni sehemu tu kama kasri, watu wamekaa tena wamekaa tu na makawa tungu yao, niende pale nikaa alafu nifanye hicho kinaitwa usafiri, kwa sababu wana miss nyumbani kwao. So nikasema sawa, kazi ya Disemba hizo. Yeah.
Haya, bila shaka wengi wanasema hawana maswali.
Yeah.
Wengi wanasema tafadhali, tafadhali tunaomba tu Freestyle na vitu kaa hivyo. Lakini kwanza anasema saluti sana kwa wote ambao wanaendelea kutuma jumbe zao. Anasema inakuwaje Shani, salimia kama mwanangu nasoma naye, anasema alisoma na yeye na bado taekwondo vitu kaa hivyo. Liza unamjua? Ama anajipandikizia huyu?
Sijui, lakini kama ni ukweli sawa, kama si ukweli pia sawa pia.
Basi ni uongo. Oyo Liza tumekucheki leo. Aya, anajiita plastiki ya pishori ya plastiki kutoka Kwale. Anasema ni kwa nini wasanii mistari yao hupenda kuimba juu ya mapenzi. Nadhani hilo liko wazi kwa sababu ni kitu ambacho kina run dunia.
Yeah.
Huo ndo kweli. Haya, nadhani jibu nimekujibu mimi hapa. Lakini wengi anasema jamani, yeye tafadhali tafadhali tunaomba tu ma freestyle upande wa Twitter nini na nini. Sasa mimi nakupatia topic. Kuna jamaa baadhi ameniambia nikupatie maji usafishe kwa vizuri.
Ndio. Mi hiyo ndo inanisaidiaga sana.
Queen Mariana anasema it's like wewe ulishie kwenda kule majuu ukaona vile wanavyopitia shida za Waarabu. Huyu yuko Arabuni pia yeye.
Nishaisafiri mara kwa mara, lakini unajua nyimbo sio lazima mpaka imekutokea wewe. Unaweza soma, unaweza sikia na unaweza ona. So tumeyaona, tumeyasikia kwa dada zetu ambao wameenda huko, na hao ndo matokeo, modern slavery.
Haya, uko tayari?
Yeah. Niko tayari, lakini sasa na mdundo wangu singepa midundo mingine.
Dakika Nataka wengine si.
Mdundo wangu naweza andika usafiri mwingine yani.
Hatutaki usafiri mwingine. Basi sawa, haina kesi. Mimi nakudropishia topics hapa na mtu wangu pale nje pia unaweza kuachia topic alafu jamaa akateremka nao, maana yake anasema yeye yuko ready.
Yeah.
Na nikianza, kuna ino story ambayo bado mpaka leo ipo kuhusiana na Sharon Otieno.
Yeah. Yeah, yeah.
Tunaomba kidogo.
Sharon. RIP Sharon. RIP Sharon, RIP binti. Hey, RIP vitu kwenye street. Nasikia jamaa alikata kata kabisa, amekuacha maiti na ameondoka kabisa. Yupo korokoroni anaongelewa sana. Tatizo ni kwamba sijui kama ni ukweli ama wanachana ama anafanya ili tupotezee tu muda. Ni kama stories zinazotrendi kama za Huda. Sikia, Sharon, najua ulipo Mungu anakusamehe makosa uliofanya na mshikaji, ila tatizo ni kwamba sote wazamiaji, kazi nyingi, na najua kabisa ulimfuata mshikaji kwa shilingi na ni dingi. Sasa ona imetokea hayo, ila tunashukuru tu, sema mambo mengi.
Haya.
Yeah.
Haya, hiyo ni moja hapo ya topic.
Yeah.
Tunataka tudumishe mila yetu ya Mijikenda na vitu kaa hivi, lakini mpaka nafikiri katakufaa.
Yeah. Sibilani, hai. Mwashamila ni mtumwa. Mijikenda. Leo niko Kwale. Yeah. Sikia. Mimi ni Mijikenda alafu natokeaga Kwale. Mimi napenda sana mila kama mshale. He. Mtoto wa Mekatilili. Ukiniona mimi kwanza unaweza tafsiri Mswahili ambaye nimekalia sana pwani. Nashukuru kwamba mambo mengi na tafsiri hani. Naamini vitabu kakurani zilikuja tukaingiza sana utumwani. Yeah, mimi ni Mijikenda halisi. Ukiniona mimi nikivaa ngundu usinidisi. Haswa naenda kaya, kaya flavor na kaya ngombo na kaya gongo, kaya zombo nikiomba mvua. Na najua pia na poa poa niko fresh na natanua.
Haya, tunataka kidogo hip hop.
Hip hop.
Watu wanasema hip hop imekufa.
Yeah. Yeah, yeah. Kia. Yeah. Anasema hip hop imekufa, sasa nipeleke mazishini, anipeleke nikaone alipozikwa fulani, anipeleke nikaone sanduku kama hizo sanda. Hip hop haijakufa ndo maana sana inatamba, kwanza kwenye kinanda ikipita kwenye mtanga. Wengi wanaamini hip hop inafanya, wengi wanaonekana na shamba. Kama una 16 bar si utabaki kulewa pombe alafu wimbe kanyang'aa. Sasa sikia, hip hop ipo na iko halisia, imerudi pia na nimerudi nayo. Sikia hisia hizi kwamba hip hop imekuwa na moja namba kama msafiri, na wamesafiri kwa hisia, mwana falsafa. Nikiwa na fasihi hii, hip hop ni kitu ambacho imefanya niwe MC. Yeah.
Oyo, haya, by the way, unajua Harambee Stars juzi kati wamekuwa wakifanya vizuri sana.
Yeah.
Lazima tuwakumbuke.
Hongera. Oh, hongera, hongerani. Hongera, hongerani. Yeah. Harambee, Harambee Star. Harambee.
Harambee Star, yeah. Harambee, Harambee Stars. Sikia. Harambee Star ni taifa kwenye super na tuko vizuri kabisa na buka. Kwanza vitu ambavyo nafanya nakumbuka. Yeah, wanachezea nchi hii inaitwa Kenya. Wana makua mapaka sasa kwa panya. Wamefanya vitu sana pia wamepenya, ndio maana kila siku wanasikika kweli kwa memo. Wakicheza mpira kwenye soka, wakiandika sana wanapoka, wamechomoka hawajashuka. Alafu kuna makocha ambao wanafanya vitu fulani mpaka sisi tunabanjuka. Harambee Star kwenye star na Harambee, na sasa ni muda kuwapatia masherehe.
Yeah. Yeah.
Harambee ni watu ambao ni kwa KPDG, wana hela nyingi, ndio maana kila siku kwa tarehe.
Yeah.
Harambee nasikia mpaka wanashabikiwa, ndio maana mpaka sasa wanakuwa na kipawa. Nahitaji kuenda pale pia nipita kwa sofa paka nipakake Harambee, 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 Harambee.
Hey, aisee, noma sana. Unajua kuna washikaji ambao daily ye maisha yake anakwambia mimi mpaka nisikilize Radio Kaya ndo nipate burudani.
Yeah, daily
Yani kila ninachokisikia Radio Kaya anapata burudani la kutosha sana.
anapata chakula.
Yani in short anapenda Radio Kaya mwanzo mwisho.
Nijua tu utajipendekeza hapo. Hiyo habari matopiki mengine mnatia mabiti tu. Alafu anaweka hii tu.
Oi!
Sawa bwana. Radio Kaya. Radio Kaya, sikia. Yeah, shabiki wa kwanza wa Radio Kaya, sikia. Nikiamka asubuhi najihisi kwanza nifungue redio. Naanza kuhisi kwamba nafungua ujio, nafungua mtazamo, nafungua redio kali, nafungua nisikiza mpaka Tanzaniaji wakali. Kwanza Teddy, sikwambie kuhusu jamani, ever ready, yuko ready kila siku, Slim Shady. Nikirudi kwa dada SA antivirusi wananifanya kabisa niondoke na siwe na nuksi. Nikisikiza wanga napata mtazamo mzuri, hata kama sijakula naweza kubaki tu na sufuria na nikaona kuli na nikashukuru kwamba naweza kosa skuli nikaondoka na nikakosa hata kupanda na magari nikalipa nauli. Ikiwa ni Radio Kaya nitabaki kwa gari niende trip tatu, kwa kuwa niko hapo na niko hapo pia na watu. Ni Radio Kaya na ni kipenzi sana cha watu, kitovu cha Umwenga. Yeah.
Oyo, aisee, noma sana. Rafiki yangu kuna Queen Mariana upande wa Facebook anasema mshikaji wangu wewe umekomaa aisee.
Asante, sijazeeka sana. Yeah.
Si swala la kwamba ati
Nimemsoma.
umesema. By the way, nataka nikukaribishe kesho kwamba kina dada wa Radio Kaya
Yeah. Ndio, wana mpira sijui nini.
tunakwenda kucheza na mabingwa wanaoshikilia taji la soka kwa shule za mataifa Afrika, kanda ya Afrika Mashariki, Kwale Girls.
Wow, that's good. Safi sana.
Sasa sisi kama sisi.
Kama sisi. Halo.
Oyo, yani balaa. Tunaungana na wale wenzetu wa Samba Sports, alafu na ili shirika la Plan International pia wako na magirls wao. So tunaungana, tunatengeneza team ambayo tunaenda kuwakabili hao wasichana wa Kwale Girls.
Ndio.
Oh, na sisi tutaweza.
Mtafunga.
Tutafunga.
Kwa sababu gani? Kama wewe ni mmoja kati ya watu ambao unafunga sana Ramadhani, so kufunga mabao ni rahisi sana.
Weka wewe.
Nimekaa sijasimama leo.
Oh my.
Sijasimama kabisa.
Oyo, na tunafanya hivi ikiwa ni mojawapo ya maadhimisho ya siku ya mtoto wa kike duniani ambayo inaadhimishwa kila mwezi wa 10, ambayo tunasema Safer Space for Girls.
Ndio. Good.
Wewe kama mwanaharakati, mtoto wa kike unamweka katika nafasi gani katika jamii?
Mtoto wa kike ndo analeta kizazi na heshima kwao, kwa sababu ndo mama zetu, dada zetu, na mashangazi na maanti. Na mwanamke akiwa akithaminiwa ndo mwanamume anaonekana. Yaani mwanamke anatangaza mwanamume nje.
Okay.
Mwanamume akiwa vyovyote vile, tunarejea nyuma tuamini mamake alikuwa hivyo ama mke wake yuko ndo anamfanyia hivyo. So mwanamke anafaa apewe nafasi kubwa sana katika jamii, sana sana watoto. Na hao ndo watu wengi sana wanakandamizwa kwa maisha ya kawaida, lakini ndio watu wanafaa wapewe kipaumbele kizuri sana, hususan kazi na vitu vingine.
Okay, sasa basi bila shaka habari ndio hiyo hapo. Tutakuwepo kesho Jumamosi pale Ukunda Showground ambapo watakuwa wanapokea tuzo yao, lakini kutakuwa na kale kamechi kakuchangamsha.
Yeah.
So kikosi kiko imara. Christine tunamjua mambo yake.
Najua kabisa mambo yake.
Sasa yeye unajua ndo goalkeeper wetu tunamtegemea.
Hapa ingii bao.
Haya, alafu kuna Beatrice Dama Kahindi.
Hapo ajabu, yani mzuka kama wote.
Alafu kuna Fatuma Mwangala.
Ai.
Hapo povu mzee.
Haya, kuna Mariam Gao, kuna Jumwa, kuna Mimu, alafu mimi hapa.
Kapteni. Haya bwana.
Bana, haya yote ni kwa udhamini wa shirika la Plan International Kwale. Anyways, unajua kuna kitu kimoja ambacho kama jamii nafikiri kama inashindwa kuelewa kitu fulani.
Ndio.
Tofauti ya binti, msichana na mwanamke.
Binti mdogo, msichana wa makamo, mwanamke anaingia uzazini, undoani na utu uzimani. Yeah.
Unajua unajaribu kulichanganua kizungu. A lady, a woman.
Sio kila jambo la Kiswahili la uwiana kizungu. Hiyo ndio kitu ambacho tunafaa tujue. Kuna vitu vingine vikilazimika kizungu, unashangaa neno moja limesimamia maneno matatu ya Kiswahili. Yeah.
Okay, haya bana, nataka umsikilize huyu jamaa anajulikana kama Kayvanny, ni msanii chipkizi ambaye alivuka juzi Jumapili.
Ndio.
Alafu utuelezee kama huyu jamaa ana maisha yani maisha kiwa,
Ki music.
ana maisha gani?
Ana ukuaji gani kwa muziki?
Ehe, asante kwa kunisaidia mwana falsafa.
Sawa, mwanasheria na mwanasayansi.